Kwa kupata hiyo opportunity, kwa sababu ni neema kwangu mimi, sio rahisi kufuatana kwanza na ajenda yako gisi imejaa. Leo mtumishi South Africa, leo mtumishi Canada, leo mtumishi Uingereza, leo mtumishi Marekani, kesho mtumishi Australia, kesho mtumishi Arusha, wapi Mbeya, Nairobi, Kongo, wapi. Mimi bwana, huwa unatufurahisha sana na watu wanakupenda sana, na kuna watu wanataka wajue Pastor Mgogo from nowhere, nowhere alitokea wapi na ni nani?
Nimekuwa nikitoa ushuhuda wangu kwamba Mgogo ni nani ili watu waweze kujua. Kwanza kabla sijaanza kueleza ushuhuda wangu kidogo, nataka watu wajue kwa nini tunakuwa na kipindi hiki cha kueleza wewe ni nani, kwa sababu watu wengi tumekutana tu kwenye mitandao, wanaona tunahubiri, wanaona tunafundisha. Wakati mwingine wanasema mnafundisha na kuhubiri kwa sababu inawezekana wenzetu mmezaliwa mazingira fulani hivi ya kitakatifu sana, ndio maana mko hivyo. Na wengine wamejikatia tamaa kwamba kwa maisha kama ya kwangu haya mi siwezi kubadilika kwa sababu ni kama maisha yangu yameshaharibika. Lakini tunaposhuhudia tunajaribu kuwatia moyo kwamba kama kwangu iliwezekana, hata kwako inaweza kuwezekana.
Amen.
Wewe ambao unatufuatilia kupitia channel ya rafiki yangu hapa ambaye tuko live. Ni kwamba Pastor Daniel Mgogo ni mtoto wa mzee anayeitwa Andendekise Mgogo. Jina la Andendekise kwa Kilugha cha kwetu maana yake amenitengeneza. Kwa hiyo baba yangu anaitwa Andendekise Mgogo, na ambaye alimuoa mama ambaye alikuwa anaitwa Enea Mgogo, na muita alikuwa anaitwa kwa sababu sasa hivi alifariki mwaka 2013, lakini baba ndio yupo. Kwa hiyo tumezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Baba alikuwa mzee wa kanisa na mama, na walikuwa waimbaji wa kwaya ya kanisa. Kwa hiyo tumekulia mazingira hayo. Na unajua mtu akikulia mazingira ya wazazi wakiwa Wakristo, kwenda kanisani sio ombi, ni amri. Uwe unapenda upendi, utaenda asubuhi kanisani na kurudi. Usipoenda unaweza hata ukanyimwa chakula. Kwa hiyo ili usinyimwe chakula, kwa unalazimika kwenda kanisani, kwa sababu ni kama unaenda kuabudu sio Mungu, unaenda kuabudu usinyimwe chakula. Kwa sababu mzee alikuwa na adhabu hizo kwamba usipoenda kanisani hakupi chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda ili ukirudi huko usinyimwe chakula. Kwa hiyo tuliendelea na kuhudhuria Sunday school kama kawaida, tukakua tukaendelea. Lakini tulipofika umri wa kuwa sasa teenager, vijana ambao una uwezo wa kujitegemea. Sisi kwetu kijijini, ukishafika level fulani ya kuwa kijana unajenga kajumba kako. Kwa hiyo na mimi nikajenga kajumba kangu ka mianzi. Sijui kama kuna watu wanaifahamu mianzi. Unajenga hapo kajumba, unaweka kakitanda ka mianzi hapo, unaweka hapo tugodoro twa kienyeji, ile inasukwa kwa migomba iliyokauka. Kwa hiyo unatandika hapo, basi unahamia kwako na wewe unaanza maisha.
Unaanza maisha.
Kwa hiyo unakuwa kwa hiyo hapo unakuwa wewe bado ni mwanafamilia, lakini una kauhuru fulani, kwa sababu mtu hawezi kukufuata kule unakokaa. Kwa hiyo tulipopata hako kauhuru, hata kwenda kanisani tukawa tunahesabu, unaweza kwenda usiende, ukaenda usiende. Kwa hiyo mwisho tulipokuwa vijana sasa tukaacha kanisa, tukaanza kujihusisha kwenye mambo ya madisco. Si unajua tena, ukishakuwa kijana unapenda kwenda kwenye madisco, si kwenda wapi. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye madisco humo, na ngumi zinapigwa huko, unadundwa, unarudi, lakini unajifariji kwa sababu siku zote shetani anauma na kupuliza. Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Lakini baba yangu mbali na kwamba alikuwa mtu wa dini, lakini baadaye akaja kukutana na injili ya Kristo ya kweli ya wokovu, akaokoka, Alipookoka akaanza kutushuhudia, lakini sisi tuliona hayo mambo hatuyawezi. Siku moja waliandaa mkutano pale nyumbani, mzee na wenzake wakaandaa mkutano ukafanyika viwanja vya hapo karibu na nyumbani. Kwa na sisi tukaenda tukasema tuende, lakini moyoni tukiwa na hasira. Hasira zetu ni hao wageni wahubiri wakija kuhubiri, baba anawachinjia kuku, anawachinjia mifugo yetu. Kwa hiyo tukawa na hasira nao. Kwa hiyo wakaja wakahubiri mara kwanza, wakaenda wakahubiri tena. Siku nyingine tuliposikia wanakuja tukasema sawa, safari hii hatuachi, watamaliza mifugo, maana baba anawachinjia mara kwa mara. Kwa hiyo tukasema safari hii tunawachapa, wakihubiri wanapigwa viboko. Sasa siku hiyo na sisi tukaenda hapo, tuko na fimbo zetu, tukasikiliza mkutano, lakini yale mahubiri yakagusa moyo wangu. Nikasema kwa mahubiri haya mimi naamua kubadilika, lakini nawaogopa wenzangu, maana tulikubaliana na wenzangu asiokoke mtu kwenye mkutano huu, ila isipokuwa hawa wakimaliza kuhubiri tutawachapa viboko. Kwa hiyo kumbe wenzangu na wao yale mahubiri yamewaingia, lakini wananiogopa mimi. Wanasema akiokoka Dani na sisi tunaokoka. Kwa hiyo maombi yao yakajibiwa, mimi nikaamua kuokoka. Sasa nilipoamua kuokoka, wenzangu wakaniangalia wakakuta na mimi niko mbele nimeokoka. Wakasema he, tuliyekuwa tunamuogopa ameokoka tayari. Na wao wakaja. Kwa hiyo tukaokoka wote siku hiyo hiyo, wote tulikuwa watano. Tukaokoka wote kwa majonzi kabisa na machozi. Na unakumbuka wokovu wa zamani sio kama sasa. Sasa hivi mtu akitaka kukata shauri mnamuongoza sala ya toba, mnamsaidia karibu kila kitu. Hata mnamuongoza maneno ambayo hata hakuwahi kufanya, lakini anafuatilia tu. Lakini zamani ilikuwa we mwenyewe unasimama, unajieleza umeguswaje na neno na ni mambo gani Yesu amekukamata nayo na unaahidije kuhusu hayo. Je, utayaacha? Unakiri mwenyewe kwa kinywa sawa na Biblia inavyosema. Lakini kwa hiyo tukatubu hapo, nini hapo, wakatuombea. Kwa hiyo tangu siku ile maisha yangu yakabadilika. Nikaacha kwenda kwenye madisco, kwenda kwenye mambo ya ovyo, nikawa mtu wa kanisa. Nikapata sasa msukumo wa kushuhudia vijana wenzangu. Kwa hiyo nikawa nawashuhudia vijana wenzangu vijiweni, nikaona haitoshi, nikawa naenda mpaka vilabuni huko, namuomba chamani wa hiyo klabu, hicho kilabu, anawatoa walevi nje na wahubiria hapo. Wengine wanakuja wanapepesuka wamelewa, wengine wananimwagia pombe, lakini ndio hivyo. Wengine wanasema umehubiri vizuri sana, jipoze na kapombe haka kidogo. Kwa hiyo basi hivyo. Lakini nakumbuka siku moja ni wakati nahubiri nikatoa mwaliko, akaja mzee mmoja amelewa sana, mpaka namuongoza sala ya toba, namwambia sema asante Yesu, na yeye anasema na wewe sema asante Yesu. Nasema sema Yesu ananipenda, sema Yesu ananipenda. Ai, nikamwombea hivyo hivyo. Walevi wenzake wanasema umo hamna kitu umo, huyo kalewa. Na mimi nikasema kama hamna kitu, mbona nyie ambao mna kitu hamjaja? Kwa hiyo nikamwombea, ilikuwa Jumamosi. Kwa hiyo ilipofika Jumapili akawahi akaja kanisani. Kwa hiyo na mimi nimewahi kwenye maombi, nikamkuta hapo, nikaanza kumfundisha, akawa Mkristo mzuri. Baadaye, baada ya miaka michache akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa. Kwa hiyo injili yangu ya vilabuni ikawa imelipa, kwa sababu watu wengi ambao niliwahubiria, wengine waliokoka wakabadilika, mpaka leo hii wanaendelea vizuri na Ukristo. Kwa hiyo kutoka hapo nikawa nahubiri vilabuni, nahubiri kwenye misiba ya mpagani. Mpagani akifa, huyo ndio wa kwangu, maana wale Wakristo ni memba wa watu, wakifa wanazika wachungaji, lakini hawa wapagani wa kwangu mimi hakuna nini. Kwa hiyo mpaka nikajulikana mchungaji wa makaburini, mchungaji wa misibani. Watu ndugu yao akifa ambaye hakuwa Mkristo wananiita, njoo mhubirie huyu. Wanafikiri mimi nahubiri marehemu, kumbe nawahubiria wao. Kwa hiyo siku moja mwalimu mmoja wa chuo akanikuta niko hapo nahubiri msibani. Akasema huyu bwana kipawa kipo, lakini anaonyesha tu elimu ya theolojia ndio hajaipata.
Ndio maana vifungu vingine na visoma vinaenda kule na yeye anaenda kule. Akasema huyu nitamsaidia. Akanialika siku moja niende chuoni. Kufika pale chuoni, kumbe ndio siku anafanyia interview wale ambao wanahitaji kujiunga na masomo ya Biblia. Akaniambia ingia humo kuna mtihani. Nikamuuliza wa nini? Akasema tunataka ujiunge na Biblia. Nikasema Biblia kitu gani bwana? Mimi Roho Mtakatifu anatosha. Akasema pana, Roho Mtakatifu anahitaji pia uelewa. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi, hakuwaita na kusema nenda mkahubiri. Aliwaita akawafundisha miaka 3. Kwa hiyo na wewe tukufundishe ujue hicho ambacho nakihubiri. Kwa shingo upande nikaingia, nikafanya mtihani, sijui kama nilifaulu au aliniita tu hivyo hivyo. Nikajiunga na chuo, nikasoma, nikamaliza. Sasa unajua elimu kianza inakuwa kama pombe. Yaani unatamani kuendelea kunywa kunywa. Kwa hiyo na mimi nilipoanza kusoma, nikasoma nikamaliza masomo ya uchungaji miaka 4, nikasoma tena English course ili angalau niwe na kaufahamu kidogo ka Kiingereza. Kwa hiyo nikasoma hapo miezi 6, nikajikuta kidogo kauelewa kameanza ka Kiingereza. Baadaye nikajiunga na diploma, sasa huko Kiingereza kitupu, nikasoma nikamaliza, wakasema umefanya vizuri, nikajiunga na degree. Kwa hiyo elimu yangu mimi ni ya kuungaunga. Kwa hiyo ndio maana nawaambiaga watu mimi elimu yangu ya kuunga na sellotape. Yaani nimeungaunga mpaka nimefika hapo. Lakini nashukuru kwa kaelimu haka kadogo ambako Mungu amenipa, hasa kuchanganya na kipawa chake na wafikia watu wengi. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha mbalimbali, mialiko mbalimbali, nikihubiri huku na huku. Kwa hiyo hata nilipomaliza masomo niliwaomba kanisa kwamba wasinipe kuchunga kanisa hapo, kwa sababu kipawa changu hasa nilichokiona ndani yangu ni cha kujenga mwili wa Kristo, kwenda sehemu mbalimbali.
Amen.
Kwa sababu nikasema nikiwa na kanisa, kanisa wanahitaji wagonjwa waone, uzike wafu, uombee nini, ufunge ndoa, ufanye nini. Hasa sakramenti zote hizo zinahitaji mtu ambaye ni full time pastor. Kwa hiyo nikasema hapana. Kwa hiyo nikafungua kanisa, lakini kwa sababu chuo chetu kinakulazimisha ufungue kanisa, ni sehemu ya masomo. Kwa hiyo nikafungua kanisa likakua likawa kubwa, lakini niliona hao Wakristo nitawatesa. Nikatafuta mtu mwenye moyo wa kichungaji ndani yake. Kwa hiyo ndo anachunga lile kanisa. Mimi napita hapo mara moja moja tu nafundisha, naenda, lakini nimemwambia hilo kanisa chunga, ila kwako mimi siji hapo tena. Kwa hiyo ndio huduma zinaendelea, nafundisha sehemu mbalimbali. Lakini niliona utafiti mkubwa ambao niliufanya, Mungu anipe huduma ambayo iwe specific mahali fulani, area fulani ambayo ndio ni base nayo. Mungu akanipa area ya familia. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha sana masomo ya familia. Na baada ya kwanza kufundisha masomo ya familia, kwa hiyo nimegeuka kama jaji, kama hakimu, kama mwanasheria wa mambo ya familia. Kwa hiyo sasa hivi nalalaga saa 9, saa 8 usiku nikijibu message za watu, matatizo ya watu kuhusu familia.
I know.
Watu wanajieleza matatizo yao. Ndio nimegundua asilimia kubwa mahali ambapo shetani sasa hivi amechonga na sofa na viti ni kwenye familia. Makanisani hata yeye hana shida. Ndio maana kanisani watu wakiomba na kukanyaga shetani, shetani anasema hey, hey, hey. Endeleeni na ibada yenu, mtanikuta nyumbani. Kwa hiyo kule nyumbani ndio amekaa sasa anazivuruga familia. Kwa hiyo tumejaribu kuleta masomo na mafundisho yenye kuziweka sawa familia. Ndio maana unaona ukifungua akaunti zangu na mahubiri na kila mafundisho, siwezi kufundisha somo nisiguse mambo ya familia, kwa sababu huo ndio wito wangu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, Pastor, wewe kwa nini unafundisha tu mambo hayo tu? Tufundishe mambo ya mbinguni. Nikamwambia bahati mbaya mimi mbinguni sijafika bado. Mimi bado niko hapa duniani, sijapata nafasi. Nikifika mbinguni nikastadi kulivyo, nitakuja nikufundishe. Ila sasa nakufundisha mambo ya hapa duniani ambayo ukiyashika yatakufanya uende huku nako tamani kwenda. Kwa hiyo nikamwambia tutafika mbinguni kwa kuishi vizuri na familia zetu. Kwa hiyo lazima tufundishane, watu waone umuhimu wa kuishi na familia zao vizuri na maisha ya utakatifu, ili wakamuone huyo Mungu aliye na hamu naye.
Nikamwambia kwanza, wewe unayeniuliza hata hamu ya kwenda mbinguni na kuona huna kabisa. Hata nikisema na kuombea leo uende mbinguni utakataa, kwa sababu unapenda kuishi hapa duniani. Sasa ili uishi na sisi vizuri, lazima tukufundishe namna ya kukaa na sisi na familia yako ili watu waishi kwa amani. Kwa hiyo ni ushuhuda wangu huo hasa kwa ufupi. Sijui kama kuna swali lingine ili niweze kujibu rafiki yangu.
Asante sana bwana Pasta, historia yako inaniinspire na uhakika ina inspire kila mtu sana, na kwa kweli maswali yapo, lakini baadhi ya maswali yangu umeyajibu yote, sijauliza. Leo Pasta Mgogo anaitwa ni pasta wa vijana. Unajisikiaje hilo jambo? Ni pasta wa vijana,
Inategemea na masikio yanayonisikia. Kama ni ya vijana watasema wa vijana, kama ni ya wazee watasema unatunyo. Maana mashtaka mengi niliyoyapata sio kwa vijana. Wazee wanasema wanaume unatushughulikia sana. Wamama na wao walitaka kunipeleka kwa koti, wakasema umetusema wanawake tunakushitaki, uje kujibu mashtaka mahakamani. Wazee nao wanasema unatuonea sisi wanaume, wamama unawasema kidogo. Vijana nao wanasema unawashughulikia sana. Vijana wanakuwa inspired kwa sababu ya strategic au niseme lugha tunayotumia kufikisha message kwa watu. Unajua watu wako na mastress yao, wako na misongo ya mawazo, wana vitu vingi vinawasumbua kichwani. Kwa hiyo ukihubiri kwa kutumia lugha ngumu, hawana muda huo wa kukupa muda wa kutafakari hayo magumu nayo yasema. Kwa hiyo mimi nimewarahisishia, ninawaletea kwa lugha nyepesi, kwa lugha ambayo inaeleweka, kwa mifano ya kawaida. Nawaletea yanaitwa current, yani yale maneno ambayo ni ya wakati, mifano ya wakati.
yaani unaenda na muda, yani millennium.
Kwa hiyo ile misemo iliyopo sasa ndio naitumia kuwafikishia message. Kwa mazingira tulionayo ndio nafikishia message. Wahubiri wengi wana mahubiri mazuri, lakini hawapati watu wa kuyasikiliza sana, kwa sababu wanahubiri asilimia kubwa historia. Wao wanafikiri hayo ndiyo maandiko. Mpaka mtu mmoja alisema, we mchungaji huhubiri Biblia. Nikamuuliza Biblia ni nini? Akasema wewe mahubiri yako mengi hutaji vifungu vingi. Nikamwambia huu sio wakati wa vifungu, huu ni wakati wa kuwatafasiria watu vifungu. Yaani hivyo vifungu wanavyo wakati wote. Wanapopigana kwenye nyumba, sio kwamba Biblia haipo. Wanapo mmoja na msaliti mwenzake, sio kwamba Biblia haipo. Mwingine anaposhindwa kutunza mwenzake vizuri au anamjibu vibaya, Biblia iko juu ya meza. Lakini wanahitaji mtu wa kuwatafasiria hiyo Biblia kwenye maisha ya uhalisia na utakatifu. Leo hii ukiwaambia watu Musa alipanda mlima, inamsaidia nini yeye hapa? Mke wake amemsaliti, mume wake amemsaliti, alafu namwambia Musa alipanda mlima, na yeye hana huo muda wa kwenda Misri kwenda kupanda hiyo milima. Msaidie mtu mlima wake huu, ni mume wake ndio ambao anatakiwa upande huu mlima wake huu. Kwa hiyo lazima waletee watu tafasiri ya maandiko katika ulimwengu tulionao sasa, kwa sababu ukisema tu Yesu alienda akapumzika mlima Mizeituni, lakini huyu mtu kitanda chake hawezi kukipumzika, maana kina kunguni mtu ambaye wanasumbuana, wanatesana. Kwa lazima umfundishe huyu apate hiyo pumziko la kwake hapo nyumbani, kuliko ukamwelezea masaa lisaa zima, unaelezea safari ya wana wa Israeli, unaelezea Yesu na mitume, unaelezea Israeli ilivyo na milima na mabonde na nini, yani unampa mtu kitu ambacho hata hakimsaidii kwenye maisha yake ya sasa. Biblia inabaki kuwa reference kwamba unapofundisha, unaporifaa kwamba hata Yesu alisema, ile ni reference, lakini unachokifundisha ni current ambayo anayo mtu sasa. Kwa hiyo unaposema labda Musa aliona kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto ila hakiteketei, unatakiwa umuonyeshe mtu sasa anavyoweza kuishi kwenye matatizo yake bila kuteketea, kwa sababu yeye hana kijiti, ana matatizo. Mume ndio kichaka, Mke ndio kichaka kinawaka moto, akaeje nacho bila kuteketea? Mtu anataka application zaidi kuliko historical. Sasa watu wengi wanafundisha historia, ndio maana unakuta kuna mhubiri na hubiri na ma dictionary yako hivi, ana manini, anaongea ma terminology si manini, lakini mtu hawezi kumsaidia. Au mtu msaidie kwenye maisha yake sasa, anatokaje kwenye pombe? Anatokaje kwenye umalaya? Anatokaje kwenye dhambi ambazo zimemzingira? Alafu unapoeleza madhara ya dhambi ndio unalifaa hata kwenye Biblia kwamba mtu mmoja alifanya 1 2 3, madhara yake yakawa 1 2 3. Wakati mwingi nimehubiri habari za Akani, alitenda dhambi ikasababisha maangamivu na kwa watoto wake. Kwa hiyo lazima umwambie na yeye huyu kwamba na wewe ukifanya dhambi ya ulevi sio tu kwamba inakuathiri wewe, na watoto wako wataathirika, kwa sababu pesa ambazo zilikuwa zifanye kazi kutunza watoto zitaishia baa, zitaishia kwenye pombe. Kwa hiyo unamweleza mtu madhara ya dhambi kwa wakati wake huu uliopo sasa, kwa sababu ukimsomea Biblia tu, Biblia inaweza ukakutana na misemo ya kina Selemani ambayo wanakuambia mpe pombe aliye na mawazo mengi akapoteza. Sasa si utampoteza zaidi? Ndio anaweza akapotea. Kwa hiyo lazima umsaidie mtu kwa wakati huu uliopo sasa.
Asante kwa sababu juu ya nini nimesema Pastor Mgogo wanasema ni pasta wa vijana na wanasema hivi ni wachungaji kama wewe. Oh, mchungaji Pastor Mgogo ni pasta wa vijana, anapenda kupendekeza sana matakwa ya vijana. Yeye ahubiri kuhusu miracle, ahubiri kuhusu Roho Mtakatifu, ahubiri kuhusu kubariki, ahubiriwi kuhusu kubarikiwa, ahubiri kuhusu jinsi utaweza kuchange maisha yako, ahubiri kuhusu sadaka, kumtolea Mungu sana. Yeah.
Ni vile
Na wanaongea hivi ni wachungaji kama wewe tena, eti wewe ahubiri kuhusu siku za mwisho, miracle uihubirii, ahubirie bwana utatendewa hivi na Mwenyezi Mungu, ahubirii maajabu wala miujiza yani. Ah,
Unajua kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kitu kimoja. Au wanashindwa kuelewa kwamba ili mtu amtolee Mungu sadaka vizuri ni sharti maisha yake kwanza yawe sawa. Ndio maana hata Biblia inasema kabla hujatoa sadaka patana kwanza na nani? Na mshtaki wako. Hasa mshtaki wako ni yupi? Asilimia kubwa ya mshtaki wako ni hao watu wa kwenye familia. Haiwezekani kwenye familia umefanya vibaya alafu unapeleka sadaka kanisani. Biblia inasema hiyo sadaka yako ni batili. Unapaswa maisha yako kwanza na familia yakae vizuri. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni multi-purpose. Kuna masomo mengi nimefundisha habari za kutoa, labda hawajakutana nayo. Nimefundisha pia kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mtu, hawajakutana nayo. Nimefanya maombi na maombezi, na wakati mwingine wanafikiri sifanyi maombi kwa sababu mimi sio mtu wa kuposti wale watu wenye mapepo ambao wanabingilika hapo. Huwa sipendagi sana kuwaposti kwa mtandao, kwa sababu pia lazima tujali utu wa mtu. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaovamiwa na mapepo, asilimia kubwa ni wanawake, kwa sababu ya nature yao na vile walivyo, kwa kiasi fulani wanavutia mapepo kuingia ndani yao. Sasa hao mara nyingi ukiangalia uvaaji wao ni tofauti na sisi. Sisi tunavaa suruali na nini, hatukibingirika hakuna shida. Lakini wamama ukimwombea pepo likianza kunani, wanajifunua, anajikuta mpaka nguo za ndani zinaonekana. Sasa picha za namna hiyo unaziwekaje kwenye mtandao? Kwa ndio maana watu wengi, mtu mmoja alikuja kwenye mkutano akaona tunafanya maombi na maombezi, akasema ha, kumbe mchungaji na wewe unaombea, kumbe na wewe mapepo unayana nani, kumbe na wewe mbona hatuvioni hivi kwenye mtandao yako? Nikasema wewe angalia watu kama wale walikuwa wanabingirika pale, watu ambao wako nani, ulikuwa hivi ukimpost kesho anajiona yuko kwenye mtandao hivi, huyo mtu kanisani atakuja tena?
hapana.
Hata wataona aibu. Siku nyingine hata mkisema kuna maombi hawezi kuja, kwa sababu anasema kule naenda kudhalilika. Ndio maana unaona wanaume wengi wapendi kuombewa. Kwa sababu gani? Mwanaume ni kiumbe ambacho kinataka heshima hata kama na matatizo. Kwa anasema yani mimi wakaniombee nikaanguke dunia yote inione. Hey, bora nikae na shida yangu. Lakini tungekuwa tunatumia lugha ya picha kuliko ya uhalisia.
Lugha ya picha kwa maana ya kutumia ushuhuda kwamba watu wameokoka, mapepo yamefunguka, kama tunavyosoma kwenye Biblia. Hatuzioni picha za wale watu ambao Yesu alikuwa anawaombea, lakini tunapata lugha ya picha kwamba kuna mwenye pepo akatoka, kuna mwenye nini, kwenye nini. Sasa tungekuwa tuna hao watu walioombewa, wao ndio wao wanashuhudia kwamba jamani, mimi mnavyoniona hapa, kama mimi nilivyoshuhudia, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, Mungu ameniponya. Hiyo ingekuwa na afya zaidi. Kwa watu wasipoona hayo wanasema mchungaji Mgogo yeye haombei, yeye hafanyi hivi. No, hakuna mchungaji yeyote atakuita ukafanye mkutano pale kwake wa kiroho, usifanye maombi, usiite watu wa kuokoka, usiombee wagonjwa, usinani. Sasa tutakuwa mchungaji wa aina gani? Unafikiri ndio ningekuwa naalikwa dunia yote huko nazunguka ili kwenda kunani? Sio rahisi.
Okay, asante. Miezi iliyopita ulikuwa na mzunguruko mkubwa sana Marekani, umehubiria katika makanisa mengi, lakini sasa wanabaki wanadai hakuna siku ulihubiri bwana maombi ya sadaka ya maombi. Mfano, kuna mtu ataweza kutoa $100 ana maombi yake, $500 ana maombi yake. Wewe kufanya hicho kipindi kukiandaaga, sio ni kwa sababu gani wewe hujawahi kuandaa vipindi kama hivi? Eti maombi ya kila maombi yana bei yake.
Hapana, unajua kila mtu na ufunuo wake, lakini mimi ninachokijua ni kwamba maombi hayahitaji wifi, kwamba sadaka ndio iwe wifi ya kusukuma maombi yako. Maombi ni maombi, sadaka ni sadaka. Wakati mwingine tunaviunganisha vitu viwili, labda kwa sababu mtu anakuwa na, unajua hata ukisoma kuna kanisa moja kubwa sana duniani, wakati wanajenga makao yao makuu, sijalitaja, walitumia tekniki kukusanya sadaka. Wakasema kila mtu anayekuja kwenye kitubio utaleta sadaka kulingana na dhambi yako. Kama ulizini unalipa kiasi fulani, kama ulitukana kiasi fulani. Lakini lengo lao walijua kabisa msamaha unapewa bure, ila kwa kuwa wanatafuta pesa za ujenzi ndio wakawa wanauza hizo kadi za msamaha. Walipomaliza kujenga wakasema no, msamaha ni bure na nini. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wanatumia tekniki, kinachotafutwa ni sadaka, lakini wanajua ili waweze kuzipata lazima watumie matatizo yako. Kwa hiyo wanasema mwenye anayetaka familia yake ifunguliwe $100, anayetaka biashara zake sijifanye nini $50, anayetaka sijui nini. Lakini kinachotafutwa hapo sio maombi, ni sadaka. Hasa mimi huo uswahili sina. Mimi kama tunahitaji pesa, tunahitaji kusapotiwa na kuweka wazi. Wanaotaka kusapoti huduma yangu, chombo hiki hapa. Kama hauko tayari is okay. Yule anayetaka kujisikia kusapoti anajisikia mwenyewe. Si umeona kuna watu wengi wananisapoti hata bila kuambia toa hiki nikuombee. Ingawa usingependa niseme, lakini wewe mwenyewe ni sehemu ya watu waliowahi kunisapoti. Na uliponisapoti wala hukusema kwamba sikukwambia toa hiki nikuombee. Wewe mwenyewe ukasapoti kwa moyo wako, ukanitumia sadaka yako, tena ilinikuta kwenye mazingira magumu, kwa hiyo ikanisaidia kufanya huduma.
Okay, asante,
Wewe unafikiri siku hiyo nilikuombeaje?
asante. Okay, swali la asante Pastor, swali la kufuatia.
Unafikiri siku hiyo
Mimi ni Mkongomani, ninahitaji kuomba Mungu wa Israeli. Ninahitaji kwa kila wakati nilikuwa nasema Mungu wa Israeli, na Israeli na matatizo wala Kongo na matatizo. Pahali ya kuombea kwanza Kongo, naomba Mungu wa Israeli. Utaweza kunitafsiria aje? Ninahitaji kuwa naomba Mungu wa Israeli kila wakati.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Ni kweli tunamwabudu Mungu aliyejifunua kupitia taifa la Israeli, lakini yeye ni Mungu wa mataifa yote. Unaona, ni Mungu wa mataifa yote. Yaani namna anavyoiangalia Israeli ndivyo anavyoiangalia Kongo. Tulichozidiwa ni watumishi wa Kongo wako tofauti na watumishi wa Israeli. Watumishi wa Israeli wanaliinua taifa lao kwa Mungu. Watumishi wa Kongo wanaiinua Israeli kwa Mungu, sio Kongo. Yaani hapo ndio tofauti yetu. Ndio maana mimi nikifundisha najaribu kuzifungua fahamu na akili za watu.
Waweke nguvu kubwa kuyaombea mataifa yao, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mataifa yote, ni Mungu wetu sisi sote. Kwa hiyo unapofunga, funga kuomba kwa ajili ya taifa lako pia. Kama unaiombea Israeli, unaombea tu kwa sababu tunamwabudu Mungu aliyejifunua kupitia lile taifa, lakini haimaanishi ni Mungu wa Israeli peke yao, ila ni Mungu wetu sisi sote. Ndio maana unaona asilimia kubwa tena sisi ndio tunamtumia Yesu vizuri wakati mwingine kuliko Waisraeli wenyewe, kwa sababu Waisraeli wenyewe hawamwamini. Wako wengine mpaka ukienda kule Israeli wanakuuliza, wewe unamwamini Yesu? Yani unamwamini tu mtu huyu alikuwa maarufu tu, alikuwa hapa tu nani, wakati sisi tunamuona ni Mungu aliyepitia kwa Mariamu abebe mwili wa kibinadamu ili aweze kutusaidia, lakini wao hawaamini hivyo tunavyoamini. Kwa hiyo mimi nawasaidia Wakongo muamini kwamba Mungu ni Mungu wa Kongo pia, Mungu wa Tanzania pia, Mungu wa Kenya, Mungu wa Malawi, Mungu wa Marekani, Mungu wa nchi mbalimbali, Mungu wetu sisi sote. Kwa hiyo unapaswa kulibeba taifa lako kama taifa lako, kama nabii wa taifa lako.
Asante sana. Kwa nini kuna wakati uliwahi kusema hakuna dhambi kubwa sana kama vile unafiki? Ulitaka kumaanisha nini? Yaani ulipenda kusema unafiki ndio dhambi nzito sana, inashindia zingine dhambi.
Nilichokuwa namaanisha, nilimaanisha kwamba unajua dhambi zingine ni rahisi kutubu kwa sababu watu wanaziona na watu wanaweza kukuonya kwa sababu zinaonekana, lakini unafiki ni kama uchawi, na hata uchawi mtu unaweza akaomba mtu akanaswa akaonekana, au amevaa hirizi akaonekana, lakini unafiki ni kitu ambacho kinakaa ndani, ambacho ndio maana hata Yesu katika dhambi alizozikemea waziwazi kwa nguvu ni hii dhambi ya unafiki. Ole wenu wanafiki, ole wenu wanafiki, ole wenu wanafiki, ole wenu nyinyi wanafiki, nyinyi wanafiki. Kwa sababu unafiki ni dhambi inakaa ndani. Kumsaidia mtu ni ngumu, ni yeye mwenyewe aweze kuitambua na kuitubia. Lakini kumjua mnafiki ni kazi sana, kwa sababu anaweza akawa anacheka na wewe, anaongea na wewe, wakati mwingine hata anahubiri, anafundisha, anafanya hiki, lakini kule ndani amebeba siri nzito. Kwa hiyo mnafiki ndani yake amebeba siri ambayo watu wengine hawezi kuiona. Ndio maana nilisema ni dhambi mbaya, kwa sababu hiyo mpaka Mungu aingilie kati mwenyewe kule ndani aweze kusema na mtu, hicho kitu unachokifanya ni kibaya, kitubie. Ndio maana mtu akitubu watu wanashtuka, he, huyu he, mbona tulimuona hivi? Lakini kumbe unafiki ulikuwa ndani. Kwa hiyo ndio dhambi ambayo inamtafuna mtu ndani kwa ndani. Mnaweza watu mkaishi mke na mume, lakini mmoja akawa mnafiki, yaani akawa na pretend mbele ya mwenzake, lakini kumbe ndani ana vitu vingine kabisa tofauti. Ndio maana siku moja nilifundisha kwamba naombea wanandoa waendelee kuishi bila kujuana, kwa sababu siku ukimjua mwenzako yaliyo ndani, huenda hatusiishi naye. Lakini kwa sababu hatujuani, tunazaa bila kujuana, hujui mwenzio ana wanawake wangapi, hujui mwenzio ana mipango ya kando, ana wanawake wengine pembeni, ana wanaume wengine, unaishi naye hapo, unakumbatiana naye, lakini kule moyoni ka unafiki kameficha vitu fulani kule ndani. Ndio ilikuwa maana yangu.
Asante. Kwenye mahubiri ya ndoa wanatulazim yale maneno tunasema yatoki moyoni mwetu. Nijua nini wanatuambia tuyaseme yale maneno na yatoki moyoni mwetu, afu siku zitakayokuja yale maneno tena yanakuja kutufunga shingoni, eti nitamvumilia wakati ya raha na wakati ya shida. Eh.
Ndio, yani unajua wachungaji wanajua unapoingia kwenye ndoa unaingia kwenye chama cha migogoro, unaingia kwenye chama cha shida, unaingia kwenye chama cha unaenda kukutana na mtu mwenye mitazamo tofauti na ya kwako. Sasa ili usije ukachomoka, ndio wanajaribu kupiga hiyo misumari ya nchi sita, kwamba ukiri kwa kinywa chako ujifunge, useme nitavumilia katika shida, nitavumilia katika, ili zikitokea ukumbuke yale maneno yako yakubakishe hapo, kwa sababu wangesema ukifika kwenye ndoa ukiona mambo ya shida kimbia. Hebu imagine leo hii wanandoa wangapi wangekaa pamoja? Yaani wengi wetu kilichotushika ni yale maneno. Ndio maana nilikuwa nafundisha juzi, nasema kuna talaka za aina tatu: talaka ya koti, Taraka ambayo mnatarakiana kimya kimya humo ndani, mnaogopa kuachana wazi kwa sababu mlikiri maneno mbele ya watu.
Ya watoto au kwa ajili ya watoto
Watoto hawajui, watoto lakini nyie mnaweza hata mkaa mnalala chumba kimoja, lakini kumbe ni kama magogo ya mbao yamelala kitandani hapo, kila mmoja na maisha yake. Hiyo ni taraka ya kwanza, mnatarakiana kimya kimya, mchungaji hajui, watoto hawajui. Lakini tulisema kuna taraka mbaya ni ile ambayo unamdelete mtu moyoni, yaani unamfuta tu moyoni, mnaishi wote na nini, lakini huna appetite naye. Hata tendo la ndoa watu wanafanya, lakini yani kama vile yani hayuko naye, yani moyoni. Ndio maana hata kiugua mwingine anamuombea mwenzake afe ili labda apate nafasi ya kuolewa au kuoa. Kwa hiyo anakuwa amemfuta moyoni. Lakini ile ya court, watu wengi sasa hivi wameshtuka, hawaendi sana. Zimebakia hizi mbili za kuseparate silently ndani ya familia na ile ya kudelete ndani ya mioyo.
ya kudelete.
Unamdelete mwenzio moyoni.
Okay, asante mchungaji. Kwa nini mtu ajiue kwa ajili ya mapenzi? Mtu anatakiwa ajiue kwa ajili ya mapenzi, wala ajinyonge kwa ajili ya mapenzi.
Unajua mapenzi ni ukichaa. Mapenzi ni ukichaa fulani ambao unamuingia mtu mpaka Mungu akupe neema ya kujicontrol. Na ndio maana mtu akishapenda akili na kila kitu kinajilimiti kwamba ndio hapa ndio mwisho wa safari. Sisi huku kwetu tunasema Kigoma mwisho wa reli. Yaani unahisi kwamba yani reli haiendelei kuvuka kwenda ziwani.
Kumbuka Lake.
Kwa hiyo kuna watu ambao yani anahisi akiachwa na mke, akiachwa na mume, maisha yake ndio yamekwisha, ndio nini, anawaza kujinyonga. Na huo ni ujinga tu ambao unakaa kwenye vichwa vya watu, kwa sababu unajinyonga kwa ajili ya mtu ambaye mmekutana mkiwa watu wazima, na yeye ana maisha yake na kila kitu cha kwake, alafu mkakutana, alafu anakuambia mimi nakuacha, unaamua eti unajinyonga. Unajinyonga kwa ajili ya kitu gani? Kwa hiyo ndio maana tunaleta mafundisho haya ili kuwasaidia watu kwamba huyo mtu naishi naye ni mtu kama watu wengine. Mlikutana ukubwani, kama ameamua kukuacha, relax, kwa sababu pia hujui Mungu anakuokoa na kitu gani. Kwa sababu kama mtu amekuwa na uwezo wa kuondoka kwako mazima, angekuwa na uwezo wa kukupa sumu kafa. Sasa kama amechukua alternative ya kukuacha, ujue amechagua njia ya kukusalimisha wewe, kwa sababu zote hizo angechagua njia ya kukuua, angechagua njia ya kukupa sumu, lakini kachagua njia ya kukuacha. Hiyo ni advantage kwako, kwa sababu amekuacha salama kama alivyokukuta.
Asante sana. Sasa Pastor, ilifikia hatua uliwahi kumchekesha hayati Mheshimiwa Pombe Magufuli, ilikuwaje mpaka umchekeshe mpaka kufurahie tu akacheka? Tena haikukuwa cheko ya unafiki, ilikuwa cheko inatoka moyoni mwake.
Unajua siku ile tulikuwa tumeitwa, ulikuwa ni mkutano wa wakandarasi, mainjinia, watu mbalimbali. So yeye aliitwa hapo na akasema naomba na Mgogo awepo, kwa sababu kumbe yeye
Yaani kuomba na Mgogo awepo, na ndio ilikuwa safari yako ya kwanza kupata mwaliko wa rais.
yani yeye ndio, yani alikuwa ananitamani muda mwingi lakini anipati.
Wow.
Kumbe na yeye ni fans wangu
Kwenye mitandao.
kwenye social media. Alikuwa anafuatilia mahubiri yangu, na yeye alikuwa na falsafa yake ya watu wafanye kazi. Hasa mimi nafundisha sana vijana kufanya kazi, kwa hiyo ile kitu alipenda sana. Kwa hiyo siku hiyo amekuwepo hapo, wachungaji wenzangu walikuwepo na mashehe, wakasema muombe kabla mheshimiwa hajatoa hotuba. Wenzangu wakaomba, mimi nikasema hapana, mimi sitaomba, mimi nataka niseme kidogo. Kwa pointi yangu nilikuwa nataka nieleze makosa ambayo serikali inayafanya kuwabomolea watu nyumba zao, na nikasema nikiingia moja kwa moja huyu mheshimiwa ataona nimekuja kumshambulia. Ndio nikaanza kwanza kusifia kazi zake kwamba amejenga mabarabara, amejenga manini, Nikasifia kazi anazozifanya, lakini baadaye ndo nikatumbukiza hilo wazo langu kwamba lakini kwa hiyo nikasema mheshimiwa, lakini kuna mahali pamoja na kufanya vizuri hapa serikali haitendi haki.
Kapasua gogo.
Mnapowabomolea watu nyumba, wakati hizo nyumba zinajengwa na nyie mlikuwepo, mlikuwa mnaziona na mnawapungia na mikono na wanaomba umeme, na umeme sio wa private, ni wa serikali, mnawapelekea. Yaani mnawapelekeaje umeme kwenye nyumba ambayo haipo sehemu sahihi? Mnapelekaje maji sehemu ambayo sio sahihi? Mnachukuaje kodi ya nchi kwenye nyumba ambayo haiko sehemu sahihi? Alafu baada ya miaka mnakuja kumwambia samahani, hii nyumba ilikuwa sio sahihi, wakati contract ya umeme tulishapeana na vitu vyote tumeshafanya. Kwa hiyo nikasema hiyo kitu haiko sawa hapo, kwa kweli hamtendi haki. Kwa hiyo ndio ilikuwa pointi yangu kubwa, lakini kilichokuwa kimemfurahisha ni maana yeye aliwahi kuwa waziri wa miundombinu na ujenzi. Nikasema Mungu wakati anaumba dunia alianza na wizara ya ujenzi. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akagawa bahari, akagawa maji. Kwa hiyo nikasema Mungu alikuwa mkandarasi, alianza na wizara ya ujenzi. Kwa hiyo ndo akafurahi sana.
Asante sana. Sasa pasta, leo pasta unaaminiwa na nchi tofauti, wa Kongo, Burundi, Wanyarwanda, Waganda, wa Tanzania, wa Kenya, wa South Africa, mpaka hata nchi za magharibi na kuaminia.
Ndio.
Unajisikiaje kitu kama hicho? Yako ni nini mpaka uaminiwe?
Mwanadamu ameumbwa ana moyo wa kupenda kila anachofanya watu wakikubali. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Ndio maana mtu yeyote ukimkosoa anachukia, kwa sababu angetegemea kusifiwa. Mwanadamu anapenda kutiwa moyo, anapenda watu wa appreciate kitu anachokifanya, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa kwa nature yetu. Sasa na mimi ninaposikia watu wanatoka mataifa mbalimbali wananipigia, wananitumia message, wananiambia tunabarikiwa, tunajengwa. Wengine wanasema niliachana na mume wangu tumerudiana. Wengine nilitaka nimwache mume nimeahirisha. Wengine nilitaka nifukuze mke wangu, kumbe nimegundua matatizo ni yangu mimi, umetusaidia. Wengine wanasema tulikuwa tusaidie wazazi wetu, sasa tumeanza kuwajengea nyumba, tunawanunulia magari, umetusaidia. Wengine wanasema kanisani tulikuwa hatuendi, sasa tunaenda. Wachungaji wanasema umetusaidia sana, waumini wetu wamesaidika, kuna vitu walikuwa hawavifanyi, baada ya kusikia mafundisho yako sasa wanafanya kwetu vizuri. Kwa hiyo hiyo kitu inanitia moyo kwamba kumbe kitu ninachokifanya ni kizuri, kwa hiyo niendelee. Ndio kitu ambacho kinanimotivate kunifanya niwe nazunguka huku na kule, napokea mialiko, kuliko ningekuwa nasikia watu wanasema yani wewe kitu unachofanya hakifai sijui na nini, ningevunjika moyo, ningetafuta huduma nyingine. Lakini kwa kuwa wananitia moyo ndio wananisukuma niendelee.
Asante sana. Kwa sisi tunajua kwa makanisa wakimwalika mchungaji ndo anampangia mchungaji ahubirie hivi, lakini wewe unaitwa Pastor Surprise, unakuja hata ku surprise wamekualika kitu kama hicho nakifikiria aje?
Jua mchungaji anaweza akakupa topic, lakini hawezi kukupa sentence. Yeye anakupa tu topic yako ni hii, wewe unaanza kupita mle mle kwenye topic, lakini kuna vitu ambavyo inawezekana na yeye vinakuwa vigeni kwake. Ni jambo la kawaida tu kwamba unapotegemea mgeni unategemea awe na vitu vigeni, sio vile ulivyovizoea. Kwa hiyo na wachungaji mwisho wanaamua kuniacha tu kwa sababu breaking news zinakuwa nyingi sana.
Asante Pastor Mgogo, watu wanakufata, unapata mialiko kila fasi, una mke, una watoto, unagawa muda aje wa kutumikia Mungu na kutekea family jamaa, kwa sababu uko very busy, una muda wa kuikana familia, hata kama unasafiri na mama watoto je?
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna mikutano tunasafiri na mama, kuna mikutano anabaki nyumbani. Mke wangu yeye ni mfanya biashara, anauza mchele. Kwa hiyo kukaa wiki mbili nje inakuwa shida. Kwa hiyo anaweza kaa wiki moja akarudi, alafu akaniacha mimi naendelea. Lakini pia kukaa na familia, mimi kwangu na yenyewe ni kama mkutano. Yaani familia naipangia kama mkutano. Yaani hapa na familia, hapa mkutano, hapa na familia, hapa mkutano. Kwa sababu pia mimi asilimia kubwa nimejitoa 100% kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo maana yake ndani ya hiyo 100% na Mungu na yeye ananipa mkate kupitia hiyo 100% ili nitunze familia. Kwa hiyo familia na wao wanaelewa kwamba baba anapambana, anahubiri mbali na kumtumikia Mungu, lakini Mungu pia anampa mkate ambao unatufanya na sisi tunakula.
Mbo, naona kuna wachungaji wala waumini wengine watafata hii video yetu na watu watataka wajue utaratibu wa kutaka kukualika. Mfano, naona hujawahi kufika Canada, ni sasa Marekani ndio nyumbani kwako kabisa. Mtu ataweza kuwa Canada, South Africa wala hata Congo. Utaratibu uko aje kukualika? Ni kupitia kwako direct, wala uko na manager, wala kuko taasisi inahusika? Kwa sababu
Yaani unawasiliana tu na mimi moja kwa moja.
moja kwa
Mimi ndio naye toa taarifa kwa mchungaji wangu kwamba kuna mahali wamenialika, kwa sababu na mimi niko na pastor ambaye yuko juu yangu. Si nimekuambia kwamba mimi situnzi kanisa. Kwa hiyo niko na lile kanisa mama ambalo lilinitoa nikafungua kanisa lingine, lile nililofungua nimemwachia mwingine, lakini kwenye kanisa mama niko na mchungaji wangu. Kwa hiyo yeye anapewa taarifa, namjulisha mialiko, anajua niko hapa, anajua naenda hapa.
Asante. Mbo, wewe kwa sasa hivi umeshakuwa mchungaji international, umeshajua mila na desturi za Wakristo. Utaweza kutuambia utofauti gani Wakristo wa Afrika na Wakristo wa Ulaya? Mfano Wakristo wa Marekani, kwa sababu Marekani ndio umezoea sana sana. Utofauti gani umeshaona sisi Wakristo wa Ulaya na Wakristo wa Afrika? Kuna ka utofauti?
Kwa sasa hivi utofauti haupo, kwa sababu dunia ni kama kijiji. Yaani mambo yanafanyika Marekani leo yanaigwa Tanzania leo, yanayofanyika Kongo leo yanaigwa Rwanda leo, yanaigwa Kanada leo. Ndio maana hata hiyo shati umevaa ni mashati ya Kikongo, lakini uko naro Kanada. Kwa hiyo yani dunia sasa hivi ni kijiji. Vitu vingi vinafanana. Tofauti zinaweza zikawa ni taratibu za ibada, kwa sababu Marekani watu wako busy na kazi, unatakiwa kuhubiri kwa muda, ufundishe kwa muda, ibada inaenda kwa muda. Tofauti na huko Afrika, mkifanya mkutano mnaweza mkalala hapo hapo, mkawa mnakula hapo hapo, mikutano iko hapo hapo. Lakini Marekani unafundisha huku mtu anaangalia muda wa kwenda shift. Mchungaji mwenyewe na yeye anataka kuingia shift. Sina nini ya shift. Kwa hiyo unahubiri watu wana shift kichwani. Kwa hiyo kuna ndio tofauti ya huko Afrika na huko Marekani. Watu wanapambana, muda ni mali. Kwa hiyo tofauti ziko hivyo.
Vipi unaona huduma wako miaka 10 itakayokuja hapo mbele?
Miaka 10 inayokuja huko mbele naiona kama nitaanza kupumzika.
Kwa maana nataka kutuambia kama vile kwenda, nitaweza kusema kwenda nini? Kwenda kuchukua retirement yani, right? Bado uko kijana, eh?
Hamna, miaka yangu ni mingi sana. Watu wakiniona wengine, nilimwambia unaniona na miaka mingapi? Akasema 40 na kitu. Nikasema hapana, mimi saa hizi naiendea 60. Kwa hiyo ikija miaka 10 ijayo nitakuwa yani sasa niko na 60 na kitu huko na nini. Kwa hiyo ningetamani nitabaki tu kuhubiri, lakini kwa hapa sitasafiri sana baada ya miaka hiyo.
Okay, anyway, unafanana kama vile kijana. Siri yako ya mafanikio ku look like young kwa kuwa kijana, kwa sababu unapenda kutenda, kwa sababu unamjua Mungu, kwa sababu hautendi dhambi, kwa sababu haukunywi gongo wala vipi? Siri yako ni nini?
Labda niseme tu kifupi, siri ni Yesu tu, kumtumikia Mungu.
Hapana.
Labda ameona anitunze hivi.
Yaani wewe una Yesu wako wa tofauti anakusababisha wewe usizeeke haraka, uwe una afya nzuri.
Hamna, labda Mungu ameona tu nikae hivi nihubiri hubiri kidogo, Nisizeeke haraka, kwa sababu kweli kuna watu ambao ni walika yangu ya, tukisafiri wote wao wanapewa viti, mimi wananiambia wewe simama, wakati wao ni wadogo kwangu. Kwa hiyo hii ni neema tu Mungu amenipa.
Asante. Project gani ambazo umeshatimiza za kanisa, mfano hospitali, zahanati, masomo, wala kuna miradi ingine yenye umesha yenye kanisa inakuwa najitegemea?
Hapana, kwa sasa hivi sina project yoyote kwa sababu mimi niko ndani ya kanisa. Kwa hiyo kanisa letu pia lina project hizo ambazo ndo huwa tunazihudumia. Tuna mahospitali, tuna mashule ambayo yanamilikiwa na kanisa, kwa sababu mimi sina kanisa langu mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya kanisa letu tuko na hizo project za hospitali, mashule, yapo mengi tu.
Kwa unahubiri, je, ulishawahi kuwa na ndoto ya kuandika vitabu wala tayari umeshaanza kuandika vitabu? Kwa sababu
Kitabu tayari ndo tunataka tukiprinti. Nafikiri tutakiprinti Januari. Kwa sababu tulitaka pia tukitafasiri kiwe kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo kitabu kiko tayari na vingine pia naendelea.
Usisahau kuna unafani wa Kongo bwana, inatakiwa hata na Canada, kuna Canada ya Waingereza na Canada ya Wafaransa, na Kongo nako Kifaransa, inatakiwa uprint hata kwenye kopi ya Kifaransa nayo.
Sasa wewe utatusaidia kutafasiri Kifaransa, si unaweza?
Sasa kujaribu.
Utafasirie Kifaransa ili kiende na Kongo.
Ulizaliwa na mzee anamjua Yesu, Mkristo. Leo kwa sasa hivi penye mzee aliishia, wewe umekuja kufanya zaidi. Vipi katika watoto wako, kuna mtu unaona atakuwa na kipaji cha baba, wala tayari haujaanza kutizama vipaji?
Watoto wapo wengi, wao wanaimba sana kwaya, wengine ni viongozi wa praise, wamo kanisani. Kwa hiyo wapo wanakuja.
Asante. Vipi kanisa ya Canada ikitaka kukualika na baridi yote, utaweza kuwa tayari?
Nakuja, nitakuja na majaketi, nitakuja na nini, kwa hiyo nitakuja tu, wala hamna shida.
Vipi kwa maana hiyo kwenye 2024 next year kukingali room, yani kukingali fast, yani kwa sababu wewe ni busy
Tutakuja tu, tutakuja. Tutakuja huko, tualikeni tuje huko Canada. Na uzuri wa Canada, kama umewahi kufika Marekani, hawakunyimi visa ya kuja huko. Kwa hiyo mimi nitatamani kufika huko Canada.
Napenda nikuchekeshe. Mwaka jana nilikuwa Ubelgiji kwa jamaa yangu.
Ndio.
Sasa tulikuwa na mzungu tunatizama video yako. Sasa tunaona tunacheka. Yeye akasema, mzungu akatuuliza unahubiria juu ya nini? Tukasema juu unahubiria gisi mahubiri yale ya kuchangamsha vijana tu. Mzungu akasema huyo ni pasta mpya wa Afrika mwenyewe hubiri juu ya miracle, wala hubiri juu ya
Ndio, ndio.
Mchungaji, mimi naenda kusema asante, nashukuru sana, nimebarikiwa na wewe kupata ule moyo wa kunipa hii chance kwa kufanya mawasiliano.
Ndio.
Naomba usinichoki, naomba next time tena, najua nitapata maombi mengi sana kwa watu wanataka tuulizie pasta hivi.
Amen.
Naomba usinichoki, naenda kusema Mungu azidi kubariki, Christmas njema, na azidi kufungulia milango yote na safari zote unaziandalia, mkono wa Mungu ukuwa umekutaniwa mbele yako, mbele ya safari. Asante sana.